Lakini ipo changamoto ambayo imesemwa kwa ujumla wake, hasa kwenye swala la sekta ya maji. Kimsingi tunao mradi ambao umekuwa ni kero, na kiu yetu tumedhani sasa sisi kwa uwezo kama halmashauri hatuwezi na kulijadili. Tunatamani tupate majibu kutoka ngazi za juu kama ambavyo waheshimiwa madiwani wameagiza. Upo mradi wa Mbalika mpaka Misasi. Ni mradi ambao umekuwa ni kero na wananchi kwa kweli hawatuelewi. Na sisi imefika sasa kipindi hatuwaelewi, tumetumia busara kwa muda mrefu, sasa hatuelewi tena kwamba hali ni ngumu, hakuna maji kutoka Mbalika kuja Sumbugu, kuja Kasololo, Misasi, Mabuki na maeneo yote ambayo yanaendelea kuhudumiwa na RUWASA kwa ukanda huo. Tumesema huo kwa sababu gani? Tumesema kwa sababu serikali imetoa fedha. Lakini pia kwenye baraza lile lililopita la kwanza, robo ya kwanza, kulikuwa na maeneo ambayo mama alitoa fedha. Ipo fedha ya Uviko itoka zaidi ya milioni 400 na kutoka kwenye kata ya Nundulu. Na mradi huo utakao kukamilika mpaka sasa ni zaidi ya miezi 7-8 mbele, haujakamilika. Kwa hiyo unapoona waheshimiwa madiwani wanaongea kwa hisia ni kwa sababu serikali inatoa fedha, lakini utekelezaji wa miradi umekuwa ni wa kusuasua. Maji hayatoki, wanaleta taarifa za kudanganya. Ndio maana tunasema sasa, tumetoa maagizo leo, wakati ujao wa baraza tunataka meneja wa mkoa aje.
Lakini leo kapewa zaidi ya maeneo mawili ambayo anatekeleza. Mradi wa kwanza una bilioni 2, mradi mwingine una bilioni 1, na miradi hii hadi tunavyoongea haijakamilika. Moja, tumuombe Mheshimiwa Rais wakandarasi hawa wachunguzwe kwa kina, kuna nini? Lakini wasimamizi wetu kwenye halmashauri zetu huku, mainjinia wa maji, mameneja wa maji wachunguzwe kwa kina, kuna nini? Kama fedha zinatolewa na zinafika kwenye halmashauri, lakini miradi haitekelezwi zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 5, miradi haijatekelezwa. Kilio chetu sisi wana Misungwi kikubwa ni maji. Tuna tatizo la maji, wamama wanahangaika. Falsafa ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamke ndoo kichwani inapotea kwetu sisi wana Misungwi. Lakini tunaamini anafanya kazi vizuri, tunaamini fedha zinatolewa na bajeti. Kila tunapopanga kwenye makisio ya bajeti tunakuja kuambiwa Mheshimiwa Rais katoa kupitia Wizara ya Fedha, lakini utekelezaji ni mdogo. Hawa wakandarasi wachunguzwe, mameneja wa maji wachunguzwe kwa namna ambavyo wanaweza kusimamia miradi. Na
Kwa majina naitwa Malale Petro Rutonja, ni diwani wa kata ya Mabuki ambayo iko wilaya ya Misungwi. Mimi labda niseme kitu ambacho katika wilaya ya Misungwi tuna tatizo moja la RUWASA kuhusu maji. Maji imekuwa ni gumzo ambalo haliwezi kuisha katika mabaraza yetu ya halmashauri yetu, kwa maana kwamba kile kitu wanachokuwa nakipenda ukisema kwamba maji na wakandarasi wako site, lakini kweli ukweli hamna. Lakini tunaweza tukawa tunapata taarifa za kwamba maji sehemu fulani yapo, lakini maji hayapo. Mimi nasemea kwa kweli serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taarifa ya Mheshimiwa mbunge amesema fedha nyingi sana ambazo zimeshafika kwa ajili ya maji, na fedha hizi hatujui kama zinatumika wapi, kwa maana ya kwamba hatuoni mradi huo kama unafika na kama unatekelezeka. Kwa maana ya kwamba tunahamasisha wakuu wa RUWASA waone umuhimu wa sisi madiwani kwa kuhimiza maji kuyapata kwa muda mwafaka, kwa maana ya kwamba hii ndiyo imekuwa historia ambayo sio nzuri katika wilaya ya Misungwi kwa ajili ya RUWASA. RUWASA inasema.